Sisi tunapongeza sana, tunapongeza bodi ya bonde kwa kazi kubwa ambayo imeendelea kufanya na mpaka sasa inaifanya kwa ajili ya kuhifadhi maji na vyanzo vyake vya maji. Kwenye maeneo yetu ya ukuu wa wilaya tumekuwa tukishirikiana nao vizuri sana, hivyo tunawapongeza kwa kazi kubwa wanaendelea kufanya katika maeneo yetu. Lakini tukawa na mapendekezo machache. Kwanza, ili kuendelea kuthaminisha jukwaa hili la wadau, tulikuwa tunapendekeza ni vizuri kuona na wakuu wa mikoa wote ambao wanahusika na bonde wakawa nao wanashiriki, ili kuona namna gani wanaweza kusimamia zile changamoto ambazo zinaainishwa kwenye mada mbalimbali. Sambamba na hilo, tunapendekeza pia wilaya zile zote ambazo zinahusika na wao wakuu wa wilaya wakashirikishwa. Mfano, ukiangalia kwenye moja ya presentation ambayo tumeipata leo kwenye jiji la Arusha, tumeonyeshwa namna gani taka zinazoenda kuathiri vyanzo vya maji. Tungempata mkuu wa wilaya ya Arusha, maana yake siku ya pili yake angeenda kuchukua hatua. Hivyo tunashauri wakuu wa wilaya wote katika wilaya husika wawe wanashirikishwa badala ya kuwa na uwakilishi, kwa sababu uwakilishi wa mkuu wa wilaya hausababishi mimi mkuu wa wilaya kwenda kumwandikia taarifa mkuu wa wilaya mwingine kumpa changamoto za eneo lake ambalo anazipata. Lakini nyingine ambayo tulikuwa tunaendelea kupendekeza ni maafisa mazingira, kwa sababu unaona maeneo mengi uchafuzi wa mazingira pia unaenda kuathiri vyanzo vya maji, na wao wakawa wanashirikishwa. Hii itasaidia vikao hivi sasa tukawa na maazimio ambayo baada ya maazimio yakawa na yatokanayo au mkakati wa utekelezaji wa maazimio ambayo yamejadiliwa kwenye vikao vilivyopita. Tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano masaa yote ambayo mtaona tuko tayari kuwasaidia, na zile changamoto ambazo mmeziainisha katika maeneo yetu tutaendelea kushirikiana kuhakikisha tunazimaliza. Asante.
Ukiacha changamoto hizi zikashamiri, maji yanapungua, kwa maana yanaweza yakapungua kiasi chake yanapotoka mule kwenye vyanzo, kwenye chemchemi na kadhalika, lakini yanaweza kupungua kwa sababu yameshachafuliwa. Yakishachafuliwa huwezi kuyatumia, si ndio? Kwa hiyo yanakuwa yale huwezi kuhesabu kuwa ni maji ya matumizi. Kwa hiyo nadhani kifupi niseme changamoto hizi tusipozikabili mapema zitapoteza kiasi cha maji tulicho nacho na tutaenda kwenye uhaba wa maji.
Sheria ya kuanzisha jukwaa la wadau rasmi ipo, na sasa mnapokaa kama wadau na sheria hizi zipo, changamoto iliyoko sasa ni kusimamia, na wote mmemsikia hata Mheshimiwa Rais Samia juzi tu hapa kwenye kilele cha wiki ya maji alisema, ndugu wananchi, tuhakikishe tunalinda vyanzo vya maji. Kwa hiyo mimi nachoona mwanga mbele yangu ni kwamba hizi sheria ziendelee, zitaendelea kusimamiwa kwa sababu tunakaa sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.